Tutashughulika na kuchora Chora Grafu Kusuluhisha milinganyo. Haya, hapa tuseme kuna 4x ongeza 2y ni 12, kuna 2x ongeza 5y ni 10. Haya, kitu cha kwanza ambacho naweza fanya ni naweza badilisha hii iwe kwa hii muundo. Hii ya kwanza kwanza itakuwa ni hasi 4x ongeza 12. Alafu nikigawa na 2, nikizidisha na 1 juu ya 2, au nikigawa hii na 2 zidisha 1 juu ya 2, nitapata hii ni hasi 2x ongeza 6. Kuna hiyo, kuna hii ingine. Kuna 2x. 5y iko na usawa na hasi 2x ongeza 10. Kwa hivyo hapa nitazidisha na 1 juu ya 5. Hii yote nizidisha na 1 juu ya 5. Y ni hasi 2 juu ya 5 x ongeza 2. Aya, sasa tuko na hizi mbili. Ile kitu tunaweza fanya sasa ni kuchora grafu. Ilikuwa inafaa kuwa rahisi. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Aya, hapa ile kitu tutafanya ni sasa tutachora grafu ya hii, tutachora laini ya hii na ya hii. Aya, makutano ya hii ni 0 6. Nimepita. Iko mahali na hapa. Aya, mwinamo ni e. Kwa hivyo utateremka na 2, tuende na 1. Itaenda hivi, itakaa hivi. Hapa teremka na 2, enda na 1. Itakaa hivi. Tuseme hii ndo laini. Ukitaka kupata hii ni mfano tu. Kwa hivyo sitapata jibu kamili. Hii ni zoezi ambayo kwa hata ukifananisha na hizi zingine, kwa hii sitapata jibu kamili. Kwa sababu siwezi, sio ati siwezi, lakini ni vile sina, kuna vitu vingi ambazo sina. Hii ni ongeza 5. 2 ongeza 2. Aya, hapa kwa hii makutano ya jira y ni iko hapa. Tutateremka na 2 alafu tuende na 5. Ipite hapa. Hizi laini kuna mahali ambapo zitakutana. Sijui ni wapi. Kuna mahali zitakutana. Hii pahali zitakutana itakuwa ndo jibu, ndo suluhu. Au itakuwa ndo jibu. Na hiyo ndo, hii ni kitu muhimu sana ya kujua. Ukichora hizi laini mbili, ukipata hapa sasa, hiyo ndo suluhu. Lakini hapa, kwa hapa, tukiwa hapa mimi sitafanya. Unaweza, nitafanya hizi baadaye, lakini hapa sitatumia njia ya kuchora grafu ya kusuluhisha. Kwa sasa, kwa sababu, si kwa sababu ni kitu kigumu, lakini haya, kuna mashida mingi ya kuchora, ni kutumia hii inajulikana aje? Kipengele, application ni ngumu. Haya, tuseme kuna y iko na usawa na 3 juu ya 2 x ongeza 4 na y iko na usawa na hasi 2 juu ya 3 x toa 4. Hizi tunajua ni nini? Hii mwinamo yake ni, na hii mwinamo yake ni hasi 2 juu ya 3. Inamaanisha nini? Inamaanisha hizi ni mistari pembe mraba zinakutana hivyo. Kuna mahali ambapo zinakutana hivyo. Hapa tunaweza sema Mstari pembe mraba. Kwa hivyo tukichora hizi kama laini itaendaje? Hivi. Haya, hapa ni 1, 2, 3, 4. Hapa ni hasi 1, 2, 3, 4. Hasi 1 ni hapa, 4 ni hapa. Tutachora grafu ya hii kwanza. Haya. Haya. Panda na 3 au niteremke, acha niteremke na 3. Teremka na 1, 2, 3. Alafu enda na 2. Rudi nyuma na 2. 1, 2. Hapa. Hii itakaa hivi. Itaenda laini, itaenda hivi. Itakaa kitu kama hii. Itakaa kama hivyo. Hapa iko hapa kuna hasi 2. Kwa hivyo imeteremka na 2, imeenda na 3. Itaenda hivi. Kuna mahali zitakutana. Na zikikutana utakuwa na uko na suluhu yako. Pahali zimekutana ndo jibu. Kwa sasa sitashughulika nayo kwa sasa. Tuseme kuna mstari, kuna mahali, kuna mstari kama hizi. Hii ni ubapa kiunganishi na mstari zimekutana hivi. Inamaanisha suluhu ni moja au jibu ni moja. Jibu ni moja. Hii ni mistari ambazo ziko na makutano. Mistari sambamba, tuseme kuna ubapa kiunganishi na mstari zimekuwa ni sambamba. Hakuna suluhu, hakuna jibu, au tuseme hakuna jibu. Hapa jibu ni moja. Nimesema moja? Moja. Hapa jibu ni moja. Moja, moja, si mojo. Mojo, jojo. Haya, hapa mstari ikiwa ni moja, kuna jibu ni mingi. Majibu mengi. Majibu mengi. Kwa mfano, tuseme hii mfano hii ni, tuseme umepata laini kama hii, ongeza 3, itakuwa ni jibu ni moja. Hakutakuwa na majibu kadhaa. Ukipata ni tuseme 2x. Ongeza 4 alafu ongeza 5. Hii itakaa hivi. Hapa sitapeana mfano, lakini inafanywa hivyo. Tutaongea zaidi kuhusu kusuluhisha mlinganyo baadaye. Asanteni, leseni imeisha hapa.